Akinadi sera za chama chake na sababu ya kuamua kugombea ili kupigania na kuharakisha maendeleo ya Wanging'ombe mbele ya wakazi wa Igwachanya, Faraja Mgimba amesema wakati wa ukombozi umefika, hivyo mwananchi hupaswi kususia uchaguzi na badala yake kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi ili kupata viongozi wenye dhamira ya kuondoa changamoto ya uhaba wa dawa hospitalini, maji, miundombinu duni ya elimu pamoja na urasimu kwenye mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri kote nchini.
Ninajua wengi wanajiuliza nimepata wapi nguvu ya kuweza kupambana na dude kubwa. Nataka niwaambie Wanaigwachanya, safari hii ni Daudi na Goliati. Kwanza kabisa swala zima la maji. Jamani, tuseme ukweli, maji imekuwa ni fimbo kubwa sana katika jimbo letu. Kijiji cha Chaloa kwenye kitongoji kingine hapo watu wanaamka saa 10 alfajiri. Sasa hivi tunavyozungumza wanaamka saa 10 alfajiri ili waweze kupata maji kwa ajili ya kupikia na kwa ajili ya kunywa.
Tuna mambo mengi katika afya, tuna madarasa yamejengwa, lakini huduma hakuna. Mimi kama kijana wenu, kama mdogo wenu, kama kaka yenu, nimejitoa kwa ajili ya kwenda kuwasemea wana wa Igwachanya.
Awali Magreth Mlekwa ambaye ni mkurugenzi wa dawati la jinsia CHAUMMA Taifa na Veronica Mlonganile wanasema kwa kuwa wahanga wakubwa wa mfumo uliopo madarakani ni akina mama na watoto, hivyo wakati ni sasa wa kuacha kuchagua kwa mazoea ili kupata viongozi bora wa kupigania ajira za vijana, huduma za jamii, haki na usawa.
Sasa hivi ajira sijui ni za nini, mimi hata sielewi, maana hazijulikani. CHAUMMA imekuja kuwakomboa vijana. Ninajua watu wa bodaboda mnanisikiliza, hizo sio ajira.
Sisi wanawake tuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili, maana sisi wanawake ndio tunaoteseka na watoto mashuleni, hata kwenye upande wa afya. Maji nayo ni changamoto kwenye jimbo letu la Wanging'ombe. Tunasimama kwa ajili ya kuleta kiongozi ambaye atasimama kwa ajili ya kuwasemea wananchi.
Mara baada ya kusikia sera na vipaumbele, ndipo wakazi wa Wanging'ombe akiwemo Lea Danda wanasema kiongozi wamtakaye kwa miaka 5 ijayo awe na hofu ya Mungu ili atakapochaguliwa akamalize changamoto zao zinazowatesa kwa siku nyingi.
Tunataka kiongozi atakayekuja kubadilisha maendeleo. Cha kwanza, kuna changamoto tulizonazo katika hili jimbo letu. Moja, maji; mbili, umeme; tatu, hata pia sehemu makazi ya wanafunzi shule ni mabaya.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.